Kwa sababu ya ukabila anachukua Wakikuyu ati watu wa Mount Kenya. Wacha msikie, mnisikize vizuri. Kama kuna watu sio wa kabila, ni watu wanatoka Mount Kenya, kwa sababu ukienda Turkana utawapata, ukienda Bungoma utawapata, ukienda Kitale utawapata, ukija Uasin Gishu utawapata, ukienda Lamu utawapata. Alafu unapata mjinga mwingine anasema sisi watu wa mlima. Sisi ukwambia huku tunakuza na kwenda kabisa. Mtu akili kidogo kama ya kuku, wewe umepewa kwenda deputy president ya Kenya mzima, unakuja unasimama unasema ati sisi watu wa mlima. Mnakubaliana na mimi nyinyi? Tuache maneno ya ukabila, tushikane kama Kenya, tukue kitu moja. Na hiyo ndio sisi tuko na mtu apenda asipende, hata ukasirika meza wewe, lakini ukabila Kenya hii tawe haiwezekani. Tunakubaliana? Ni kama mjinga mwingine hapa Trans Nzoia. Kuna mwingine hapa Trans Nzoia, huyu gavana wa Trans Nzoia. Watu wetu. Watu wetu wanapea sumu raia kuanzia asubuhi mpaka jioni. Badala afanyie raia kazi, kazi yake ni kutenga watu wetu. Sasa watu wetu mpaka lini kama hajafanya kazi yoyote, kazi yake ni kuzunguka tu na kuongea matope kuanzia asubuhi mpaka jioni. Na ndio mimi nataka niwaambie watu wa Kapseret, tukae imara, tupendane. Tukikuja hapa Wareno, tufanye ile vitu inafaa, wanafunzi wetu wasome, au wazazi wafurahi, tuende mbele kama taifa ya Kenya. Sisi kama Kenya Kwanza tutazunguka Kenya hii, tutafanya kazi pembe zote za Kenya. Ule mtu wa Munyoro alianza kusema hey, usikuje Mount Kenya, hey, sijui Mount Kenya, tuko Mount Kenya next week. Na tunataka nionye wa Munyoro nikiwa hapa. Kama kuna watu walichangia kwa hii serikali, kama kuna wenye hii serikali kwa kura, ni watu wa Mount Kenya. Wacha wafanyiwe haki yao, wafanyiwe kazi yao kwa hii miaka mbili tatu imebaki, tukutane 2027. Na wewe impeach, tafuta kama utamaliza impeachment, tukutane kwa deni. Wewe mkabila wewe hata usema unapigia kura na kura moja na hii nyingine yote nani atakupigia. Nataka tuambie hawa tunakuja Mount Kenya kufanya kazi na tuombi, ni lazima tuwafanyie kwa sababu hawa ndio walilete hii serikali kwa mali kubwa. Hata kama sasa tuko kwa ile serikali ya muungano ile tumeleta baba ndani. Sisi watu wa umoja kama vile huyu jamaa amesema, na tukae kama nchi moja, si ndio? Lakini usituambie ati hatutaenda Mount Kenya, tutaenda Mount Kenya aje na hawa ndio wali sacrifice kuamka mapema na asubuhi kupiga kura. Hiyo upuzi ya Munyoro wewe utajua sisi ni nani. Karibu Elijah Karoria.